Nimelazimika kuandika barua ya kujiuzuru ubunge wangu, si kwa kupenda, lakini kwa kusukumwa na hali ya kisiasa iliyopo kwenye chama changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nieleze japo kidogo kwa nini mgogoro wa ndani ya chama changu umenilazimisha kufikia maamuzi hayo. Sina hakika wanaoshangilia wanashangilia kwa lipi, lakini kimsingi sisi tumekumbwa na matatizo kwenye chama chetu. Chama chetu kimekuwa na pande mbili ambazo zinasigana kwa muda wa miaka miwili sasa. Sasa unaweza kuuliza kwamba mgogoro unaniathiri vipi, lakini kama wabunge mtatambua, ili uweze kufanya vizuri kazi zako za kibunge unahitaji sana kuutumia mtandao wa chama uliopo kwenye jimbo lako, jambo ambalo mimi nimelikosa kwa miaka miwili yote ambayo tumekuwa kwenye huu mgogoro. Lakini muda wote tunakuwa katika mashambulizi makubwa baina yenu wenyewe kwa wenyewe. Mliokuwa nje mnaweza msiipate picha hii vizuri ya yale ambayo yanatusibu sisi, lakini kimsingi pande hizi mbili, upande ambao hatukubali kwamba Profesa Ibrahim Lipumba ni mwenyekiti na upande ambao unakubali kwamba Profesa Ibrahim Lipumba ni mwenyekiti wa chama, tunasigana kwani tunakoishi pia. Sasa muda wote mnakuwa katika hofu ya kufukuzwa, na hata mimi hapa tayari kwa taarifa ambazo nimeletewa hivi karibuni ni kwamba wakati wowote next week chama kingenifuta wanachama. Sasa badala ya kwenda kuisubiri taarifa mbaya nyumbani, nimeona ni afadhali niitengeneze ili niweze kuizoea hata itakapokuja iwe hivi. Nayafanya maamuzi haya nikiwa bado nahitaji kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Temeke, na ndiyo maana natumia na fursa hii pia kuvialika vyama vingine vyote ambavyo vina uwakilishi wa bunge hapa bungeni. Kama kuna chama kinaona kwamba kinaweza kufanya kazi na mimi, ninakikaribisha tuzungumze, tuone kama tunaweza kufanya kazi. Ninawakaribisha ndugu zangu wa Chadema, ninawakaribisha ndugu zangu wa NCCR Mageuzi, ninawakaribisha ndugu zangu wa ACT na hata nyie CCM kama mtapenda.
Karibu.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Spika, mimi natambua.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mwache mheshimiwa aendelee.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Spika, mimi ninatambua kwanza maamuzi haya si lazima yakamfurahisha kila mmoja, lakini kwa mazingira ambayo mimi nayaona sina option nyingine. Sasa naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru wafuatao na makundi yafuatayo. Naomba nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika, lakini nimshukuru Naibu Spika na wenyeviti wote wa Bunge kwa muda wote ambao tumekuwa hapa bungeni. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote waliokuwepo na ambao washaondoka kwa namna ambavyo tumeshirikiana. Lakini pia nimshukuru sana kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kwa namna ambavyo tumekuwa tukiishi pamoja na tukifanya kazi kwa pamoja. Niwashukuru sana wabunge wenzangu wa kambi rasmi ya upinzani, hasa wabunge wa Chadema ambao kwa muda wote waliniheshimu, walinipa support ya kila hali na nitaendelea kuwaheshimu no matter kwa namna gani tumeweza kukwazana kwa jambo hili. Mheshimiwa Spika, mwisho nimshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad na wanachama wote ambao hawamuungi mkono Profesa Ibrahim Lipumba, na niwaambie kwamba kwa tulipofika tujielekeze kwenye plan B kwa sababu sura ya mgogoro haionyeshi afya kwa chama hata siku moja. Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mtolea. Baada